Kwa hiyo maana yake mimi nikiangalia, nikichukua zile goli mbili ambazo zilifungwa moja kwa moja na goli lilofungwa tatu, nikichukua ile penalti ya Azizi kama ingeweza kufungwa na magoli mengine ambayo yalikuwa yamekoswa, maana yake walikuwa wanaweza kupata magoli matano, na Simba goli pekee ambao waliweza kuitengeneza ni ile goli moja ambalo kimsingi itakiwa iweze kuwa ni penalti, kwa sababu ni the same kama ambacho alifanyiwa Azizi ndicho ambacho alichofanyiwa Kijili. Ubora ambao alikuwa nao Pacome Zouzoua, amekuwa mchezaji ambaye anakwenda kufanya mchezo uonekane kuwa mrahisi kwa upande wa Yanga na kuweza kupita hata katika mazingira magumu. Hata watu wanamzungumzia Debora ni mchezaji mzuri timu ikiwa na mpira, lakini sio mwepesi kwenye kuhama kutoka kwenye kuwa na mpira kwenda kwenye kutokuwa na mpira.
Baada ya jana kuishuhudia nusu fainali ya Ngao ya Jamii ambao ni mchezo wa ufunguzi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliochezwa mchezo huo kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambao ulikuwa unawakutanisha miamba wa soka nchini Tanzania, Young Africans dhidi ya Simba Sport Club. Maxi Mpia Nzengeli ndio mwamuzi wa dakika 90 zote kumalizika kwa mchezo wa goli 1-0. Simba anaondolewa na Yanga na kwenda kwenye hatua ya fainali kwenda kukutana na Azam FC ambaye aliwaondosha wagosi wa kaya Coastal Union kwa magoli 5-2. Niko na Dominic Salamba tuchambue mchezo huo, lakini pia anaitazamia vipi fainali ambayo itakwenda kuwakutanisha Azam dhidi ya Young Africans. Nani kuondoka na ngao kwa msimu huu? Atatuambia hapa. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera yupo Jonas Jones JR. Karibu kuitazama M15 TV. Dominic Salamba, vipi?
Namshukuru Mungu. Za kwako?
Njema kabisa, mambo yanakwenda.
Mambo ni mazuri.
Siku inaendaje?
Siku ni nzuri. Juma ngapi leo? Ijumaa eh? Ni Ijumaa nzuri, maana tumezoea kuona hizi mechi za Simba na Yanga mostly wiki Jumamosi, Jumapili. Kwa hiyo nikajua Jumapili jana, leo Jumatatu. Kumbe leo ni Ijumaa. Weekend inakwenda kukaribia.
Sawa. Tuzungumzie mchezo husika, na kikubwa nilikuwa nataka kufahamu mengi kuhusiana na hilo. Umeutazama kwa uzuri bila shaka. Tuambie tathmini mchezo ulivyokuwa. Tumeona Simba mpya kwa mara nyingine tena baada ya kuitazama kwenye Simba Day, tumeiona tena jana. Yanga pia tumeitazama kwenye michezo takriban minne ikiwemo na ule wa Yanga Day na jana pia kwa watani wamekutana. Tuambie kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa kwa dakika 90 mpaka Simba anapoteza mchezo mbele ya Yanga.
Nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri yenye pressure kubwa, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo ingeweza kutengeneza turning point kwa klabu ya Simba, ukijua kwamba Simba katika misimu hii ya karibuni amekuwa hapati matokeo mazuri, na hata katika msimu uliopita aliweza kupoteza mechi zote mbili, kitu ambacho hakijazoeleka. Tumezoea kuona Simba na Yanga wakiwa wanapokezana, atafungwa huyu hata kama yuko bora, ya pili atatoka sare sare, atafungwa mwingine, lakini kuona matokeo ya ushindi kwa timu moja mara mbili mfululizo, mara tatu, kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo Simba waliingia wakijua kwamba na msimu uliopita wao ndio walikuwa ni mabingwa wa ngao, ingawaje hawakufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi na kombe la FA. Kwa hiyo walitamani kwanza kutengeneza mwanzo mzuri, ukizingatia kwamba wana kikosi kwa sehemu kubwa ni kipya na mwalimu mpya. Unapokwenda kusajili watu 13 14 kwenye kikosi, maana yake obviously timu inakuwa ni mpya. Kwa hiyo waliingia wakiwa wana pressure kubwa ya kutaka kupata matokeo ambayo yatakwenda kuwatengenezea mwanzo mzuri wa msimu. Kwa hiyo sehemu kubwa ilitumika energy, individual brilliance, uwezo wa mtu mmoja mmoja kuweza kupambana kupata matokeo. Walijituma zaidi ya uwezo wa kawaida. Mwangalie Shomari Kapombe, mwangalie Mohamed Hussein, mwangalie Kachi Malone, walikuwa wanakimbia umbali mrefu kuhakikisha kwamba wanapunguza makosa yao, lakini pia wanapunguza makosa ya wenzao. Kwa hiyo walikuwa wanacheza katika muundo ambao wanashambulia in numbers na wanalinda in numbers, na walikuwa kwa very aggressive kwenye kutafuta mpira. Yanga waliingia wakijua wao wana kikosi bora, kwa hiyo cha kufanya wasingeweza kupishana na pressure ya Simba, kwa sababu Simba alikuwa anataka matokeo. Kama ungesema uangalie uhitaji wa matokeo, basi Simba alikuwa anataka matokeo kwa asilimia 70, Yanga asilimia 30, kwa sababu kwanza ukiangalia ili atengeneze imani kwa mashabiki, lakini pia wao wana winning mentality, ukizingatia msimu uliopita waliruhusu magoli 7 katika mechi mbili. Kwa hiyo waligundua kwamba Simba wataingia, watakuwa na shauku, watakuwa na njaa. Walichokifanya wao ni kuweza kucheza kwa mahesabu makali, kuhakikisha kwamba Simba wanatawala mpira kwenye eneo lao, na walikuwa wanakabia katikati ya kiwanja Yanga. Simba akisogea ndo wanakuja wana pressurize, wakichukua mpira wapite kwenye maeneo ambayo Simba watakuwa macha magepu. Ndio maana ukiangalia kuna kama 4 mara 5 ambako Yanga walipoka mipira na kujaribu kutengeneza counter attack ambazo kama ungekuwa na usahihi pengine ungeweza kuzitumia. Angalia kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni tu, ingekuwa kama ni umakini wa Prince Dube katika mechi, katika kipindi ambacho Simba walikuwa wanakwenda kwenye kushambulia wao, Yanga wakanyang'anya mpira, waka block through katikati, wakapita, akutana na mpira Dube anapiga mpira ambao anakwenda kushangilia before unagonga mambo unarudi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa Yanga waliamua kuipunguza tempo ya mchezo, huku Simba wakitaka Yanga waingie kwenye plani yao ya kukimbizana ili wao wachukue faida ya kuwa na kasi. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mechi ambayo iliamuliwa na ubora wa kikosi cha Yanga na hasa kwenye ukomavu na kujiamini kuliko pitiliza. Ila kama wangekuwa wamekosa ukomavu na kujiamini, pengine mambo yangekuwa tofauti. Ukiangalia kuna kazi kubwa ambayo alifanya Dickson Job, alifanya tackling ambazo zilikuwa zinakwenda kuashiria madhara makubwa. Ukiangalia Bacca, ukiangalia Diarra, wacheza katika maeneo ambayo kama wangekuwa wanakosa ubora, pengine story ingekuwa iko tofauti. Kwa binafsi nafikiri ni mechi ambayo Yanga bado iliendelea kuwa bora na walistahili kushinda katika mchezo ambao walikuwa wamedominate katika maeneo muhimu, kwa sababu ukiangalia hata nafasi nyingi za wazi wao ndio walikuwa wamezitengeneza.
Sawa, tuwazungumzie ubora wa mchezaji mmoja mmoja hasa kwa Yanga kwa sababu wao ndo wameshinda tukiachana na Simba.
Nafikiri kwa ubora kwa mchezaji mmoja mmoja, nafikiri kwanza ni kwenye safu ya ulinzi ya Yanga. Jana ilifanya kazi kubwa sana, sababu nafikiri wao ndio waliweza kumaintain ushindi, kwa sababu ili uweze kushinda maana yake washambuliaji wafunge alafu walinzi wazuie. Ukiangalia kazi ambayo alifanya Diarra mwanzo wa mchezo, kutokana na makosa ambayo alikuwa anafanya na upande wa kushoto wa Boka, anakwenda kuokoa mpira ambao ulikuwa mpigwa na Shomari Kapombe, ambayo kama angeruhusu kupita maana yake Simba walikuwa na lead ule mchezo. Ukiangalia zile block na zile tackling ambazo alikuwa anazifanya Job pamoja na Bacca zilikuwa ni nzuri sana. Ukiangalia ya Okwasi, ukiangalia Boka. Kwa hiyo sehemu ya kwanza Yanga waliweza kuzuia mashambulizi ya Simba kwenye ukuta wao. Lakini pia utazungumzia ubora ambao alikuwa nao Pacome Zouzoua. Amekuwa mchezaji ambaye anakwenda kufanya mchezo uonekane kuwa mrahisi kwa upande wa Yanga na kuweza kupita hata katika mazingira magumu. Yeye kazi yake alikuwa tu anaiongesha timu kutoka katikati kwenda mbele. Muda mwingi alikuwa na dribble akiamini kwamba Simba alikuwa anaacha magap makubwa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa alikuwa kwenye ubora wa hali ya juu. Kipi ukiangalia mtu kama Maxi, ukiangalia Abuya hata baada ya kuingia Mudathir, kwa kimsingi walikuwa wako bora kikosi kizima, ingawa hasa wakibebwa na safu yao ya ulinzi ambayo ilifanya kazi kubwa ya kuweza kuokoa hatari za Simba.
Boka amevaa viatu halisi kabisa vya Lomalisa Mutamba.
Nafikiri ni amezidi ubora wa Lomalisa kwa sababu Lomalisa alikuwa ni mzuri kwenye kuattack, lakini alikuwa hana msaada mkubwa sana kwenye kushambulia. Na ukiangalia jana, baada ya kuona ugumu alionao, ndo hata Simba aka opt kupitia upande wa nani? Upande wa Okwasi. Ukija kupita kule, lakini kwa upande wa kushoto hakupita kwa sababu ana nguvu, ana mahesabu, anaweza kusogea kipi, ana timing nzuri ya kuweza kuwin mipira ambayo ni 50 kwa 50.
Kilichopelekea mnyama akapoteza mchezo kwenye dakika 45 za kwanza na sio dakika 45 za pili ni kipi?
Nafikiri kwanza ni kukosa kwa experience. Ukiangalia sehemu kubwa kikosi chao akikuwa kwenye akija kucheza hii dabi ya Simba na Yanga. Unajua unapozungumzia dabi ya Simba na Yanga ni kwangu mimi ni miongoni mwa dabi tatu bora barani Afrika. Na sio kila mchezaji atapata bahati ya kucheza dabi pengine kati ya Wydad na Raja Casablanca au pengine Ahly na Zamalek, afu akutana na Simba na Yanga. Hasa ukiangalia sio wachezaji wote ambao watapita kwenye hizo nchi. Kwa hiyo unapotoka Zambia, ukatoka Senegal, ukatoka Ivory Coast, ukija kukutana na hii mechi inakuwa ina intensity ya kitofauti. Kwa nafikiri kuwepo kwa wachezaji wageni ilikuwa ni moja ya changamoto, lakini pia kukosa umakini katika hatua za mwisho, kwa sababu Yanga ili uweze kuwazuia inakutaka uwe na umakini wakati wote wa mchezo, kwa sababu wana watu ambao wanaweza wakafanya jambo lolote wakati wowote. Kwa nafikiri hiyo vile kupoteza umakini mwanzoni mwa mchezo, dakika za mwanzo zile wakaruhusu nafasi moja ambayo wangeweza kuadhibiwa ile ya Dube, lakini pia na mwishoni nako wakaruhusu makosa yale yale tena ambayo waliyafanya kama mwanzo. Lakini pengine utagundua kwamba bado wana changamoto kwenye eneo la kiungo cha ukabaji. Unaona, kwa sababu ili ugundue kwamba wana changamoto, magoli yote ambayo yalifungwa na kukataliwa na moja kukubaliwa, yote yametokea katikati. Ukiangalia goli ambalo la Pacome lilitokea kati ambayo likataliwa, goli lililofungwa limetokea katikati, goli la Aziz lilitokea katikati. Maana yake bado sehemu yao ya kiungo cha ulinzi na safu ya ulinzi hawajaweza kumerge. Either wanacheza katika zone tofauti au wanakosa maelewano au kuna kasi, kwa sababu hata watu wanamzungumzia Debora ni mchezaji mzuri timu ikiwa na mpira, lakini sio mwepesi kwenye kuhama kutoka kwenye kuwa na mpira kwenda kwenye kutokuwa na mpira. Kwa hiyo na timu nyingi zinaadhibiwa kipindi cha transition, kutoka kwenye kumiliki mpira kwenda kwenye kutokumiliki mpira. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama Debora ambaye ni box to box ana nguvu, lazima uwe na kiungo mwingine ambaye atakuwa yuko much more reactive kuweza kukata mashambulizi pale ambako timu inashambulia. Ndio maana Yanga utamwona Aucho ni Ni mzuri kwenye kupeka mashambulizi, lakini timu ikianza kushambulia yeye anakuwa sio kwanza kuchukua mpira. Either utamwona Maxi au Duke Abuya ndo anakwenda kupata mpira au nani au Mudathir Yahya. Kwa hiyo anatakiwa na watu ambao watakuwa kwa very aggressive timu inapokwenda kuruzi mpira ikiwa na shape ya kwenda kushambulia. Kwa nafikiri bado wana changamoto ya kuweza kumove kwenye kumiliki mpira kwenda kwenye kutokuwa na mpira. Ndio maana makosa mengi yanatokea sehemu ya katikati.
Dimba la katikati la Yanga ili litulie zaidi, unamwona zaidi akiwepo Mudathiri na Aucho au Duke na Aucho?
Nafikiri Aucho kwanza yeye nadhani ndio mwenye nafasi yake. Kwa hiyo hao wengine wote kati ya Duke au Mudathiri, maanake it depends na approach ya mwalimu ya game husika. Sababu ukimtumia Mudathiri haya, maanake timu inataka ianze kuhold mpira kutokea nyuma. Sababu anapenda kupiga pasi fupi fupi za haraka haraka kwenda mbele. Kwa hiyo utegemee kuona timu ikienda kushambulia kwa kasi, sababu yeye sio mtu wa kasi. Ukicheza na Duke Abuya, maanake timu inakuwa inafanya quick transition kutoka eneo la nyuma kwenda mbele ili utumie kwenye flanks. Kwa hiyo ni mapenzi ya mwalimu. Alianza mara ya kwanza na Duke akiamini kwamba ilikuwa ni mechi ambayo hakutaka sana kutaka mpira katikati, sababu akiamini Simba watakuwa katikati na viungo wengi. Una Mzamiru Yassin, una Fernandes kwa maana ya Willy Deborah na una viungo wengine ambao walikuwa nao katikati ambao muda mwingi wapo katikati. Kwa hiyo alikuwa anataka yeye katikati asipige pasi nyingi ila atumie mapana. Ndio ukiangalia hata Pacome alikuwa anatokea wapi? Pembeni. Kwa hiyo wote wanafaa kwa maana ya Abuya na Mudathiri, it depends na mwalimu anataka ingie na approach gani, na ndio faida ya kuwa na wachezaji wengi wenye ubora ambao wanakuwa wana aina tofauti ya kiuchezaji.
Umezungumzia baadhi ya magoli ambayo yalikataliwa ya Yanga, lakini pia penalty ya Simba. Ni kiuhalisia, wengine wanasema mechi hiyo ingemalizika labda pa magoli 5-2, wengine wanasema 4-1. Kama mwamuzi angefanya maamuzi sahihi, unaiona dabi hii ingekuwa labda na ushindi wa magoli mangapi?
Yaani ukiangalia kopi ambayo Yanga waliingia nayo ni ile kopi ya goli 5-1. Ni kopi ile ile.
Ndio ingekuwa jana.
Ile ile. Yaani ni the same approach.
Kiaje?
Isipokuwa tu tofauti ya jana ni makosa ya kiuamuzi na makosa ya kumaliza nafasi. Kumbuka mechi ile ya 5-1 ni mechi ambayo ilikuwa huwezi kuamini kwamba goli 5 zitaingia. Yaani Simba walikuwa wanacheza mpira, wanafanya makosa, wanaadhibiwa. Kwa hiyo Yanga walikuwa perfect kwenye kutumia makosa yani ya Simba. Ukiangalia jana the same. Ukiangalia magoli yote ambayo Yanga walipata magoli mawili, yote yalikuwa ni magoli ya lala, lakini magoli ambayo yalikuwa yanapatikana baada ya Simba kwenda kushambulia. Kwa hiyo wana counter, wanafanya high pressing, wananyang'anya mpira, wanatumia madhaifu ya Simba ya kuacha gap kubwa katikati, wanapiga, wanafunga. Kwa hiyo maana yake mimi nikiangalia, nikichukua zile goli mbili ambazo zilifungwa moja kwa moja na goli lilofungwa tatu, nikichukua ile penalti ya Azizi kama ingeweza kufungwa na magoli mengine ambayo yalikuwa yamekoswa, maana yake walikuwa wanaweza kupata magoli matano, na Simba goli pekee ambao waliweza kuitengeneza ni ile goli moja ambalo kimsingi itakiwa iweze kuwa ni penalty, kwa sababu ni the same kama ambacho alifanyiwa Azizi ndicho ambacho alichofanyiwa Kijili, kwa maana kwamba Kijili yeye ilikuwa ni obstruction ya juu, lakini na ndio changamoto ambayo mimi binafsi nafikiri inatakiwa tuame huko.
Alibalance, alimfanya kubalance.
Yaani na mimi ni miongoni mwa watu ambao siamini katika mambo hayo. Timu ambayo iko bora ishinde. Hata kama kuna penalti ziko sita, toa zote sita, kwa sababu ndio mpira wa miguu na kuna sheria zimewekwa. Kama kwa kadi nyekundu toa. Kwa hiyo nafikiri haya mambo ya kutaka kubalance kwamba huku umewanyima na huku wanyima, wakati mwingine yanakwenda kunyima haki. Kwa hiyo binafsi mimi naona mechi ambayo ingekuwa ina magoli mengi na ikiangalia kwamba Yanga watengeneza nafasi nyingi kuliko Simba. Simba nafasi yao kubwa ukiacha ile ya Kapombe ambayo kipa aitimiza majukumu yake, uwezo ukasema lingekuwa goli sababu tayari kipa alifanya kazi yake, na ile nyingine ambayo alikosa nafikiri ni Mukwara katika eneo baada ya kufanya yale makosa ambayo aliyafanya ya Okwasi na Diarra pale angeweza kutumia, lakini akakosa utulivu, akakosa. Ni hizo mbili na hii ambayo ya Kijili, ambazo hii ya Kijili ndio ingeweza kuwa penalty, zile zingine manake Yanga waliweza kuziondoa na Yanga walikuwa na magoli matatu mengine. Kwa nafikiri ni mechi ambayo ingeisha magoli 5-1 kama wote wangepata penalty na wote wangeweza kutumia chances zao.
Sawa. Salamba, umeionaje Simba kwa mechi zake hizi ya kuanzia kwenye Simba Day na hii ya leo, kama labda ulipata nafasi ya kuona kwenye michezo yao ya kirafiki walipokuwa pre-season? Wengine wanasema Simba imebadilika, wengine bado wanasema bado kuna shida. Nini ambacho umekiona kwa Simba? Kuna mabadiliko labda pengine inaweza kuleta ushindani mkubwa kwenye ligi yetu?
Mechi ya jana haiwezi kuwa kipimo tosha cha kuweza kuona wamebadilika au hawajabadilika, kwa sababu nishakwambia ni mechi ya dabi. Hata kama ukiwachukua Simba B au Yanga B ukawaweka, haitakuwa rahisi kuweza kuwafunga. Hata kama ukifunga goli nyingi, sio kitu ambacho unaweza ukaplani.
Ni makosa tu. Hata ile mechi ambayo Yanga ipata magoli 5, si kwamba walitoka kwamba watashinda magoli 5. No, unaingia, wanafanya makosa, unakuwa na wakati mzuri unayatumia. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakuwa ina tension kubwa sana, kubwa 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 mno. Ni mechi ambayo wakati mwingine mentality ndio inaweza kwenda kuamua. Ni kama ambavyo leo hii ukichukua Simba na Yanga ukakuta inacheza pengine na Prison au na timu nyingine yoyote, ukikaa pale huwezi kupata uwezo halisi wa hiyo timu nyingine, sababu wanakuwa wanacheza katika kiwango ambacho hawachezi kwa mechi nyingine. Kwa hiyo wakati mwingine kinakuwa sio kipimo kizuri cha kuweza kupima ubora. Ninachokiona tu kwamba bado wanahitaji kufanya mabadiliko na hasa kwenye eneo lao la mwisho. Kwa upande wa kutafuta mpira, wakiwa wamenyang'anywa mpira, mwalimu amefanya kazi kubwa sana. Simba walikuwa wanaruhusu kucheza mpira kwa muda mrefu sana. Unaona, walikuwa wako aggressive kutafuta mpira. Sasa ukiangalia wakipokwa mpira wanautamani mpira. Maana yake nini? Fitness level yao imeongezeka. Kwa hiyo wanapenda kutafuta. Kwa hiyo kama kwa namna ambayo wamefanikiwa ni kuweza kupandisha ubora sawa wa utimamu wa miili ya wachezaji iko na wapatiki.
Kasi.
Jambo la pili nakuja, kasi yao ni nzuri ingawaje bado kwenye eneo la mbele hawajafanikiwa kutengeneza muunganiko. Kwa nini? Kwamba je, Mutale akiwa anakimbia na mpira, nani anakuwa ni backup, nani anakuwa anasogea mbele, bado hapajakaa vizuri. Ndio ukiangalia hawatengenezi nafasi nyingi za wazi. Hata kwa mechi ile ya Simba Day na APR unaweza kuona aina ya magoli yaliyofungwa hayakutokana na build up moja kwa moja, fouls na makosa ile ya mlinzi anapata mpira anatumia uwezo binafsi. Kwa hiyo bado muunganiko kwenye eneo la mwisho hauko sawa, lakini pia kwenye eneo la kiungo na safu ya ulinzi kuna makosa ambayo wanayafanya ambayo si sahihi, kwa sababu ni afadhali ufanye makosa ya pembeni kuliko katikati. Pembeni ukikosea, maana kuna watu wanaweza kuja wakakava katikati na kusahihisha. Ni kama kosa moja alifanya kwa pembeni, watu wakasahihisha, lakini ukifanya katikati, maana yake mtu anayepata mpira anakuwa ni direct na goalkeeper, anaweza kwenda kuathiri. Kwa nafikiri waangalie namna ya kutengeneza muhimili mzuri kati ya sehemu ya kiungo na sehemu ya ulinzi. Ukiangalia wana walinzi wawili, Chamaloni na yule mwenzake, wana viungo wengi sawa, watengeneze partnership ambayo itawafanya waweze kuwa solid na kutokuruhusu mabao.
Kwa hiyo bado sio muda sahihi wa kusema Simba hii hapa ni bora.
Ni bado, kwa sababu hata muda uliokaa huwezi kuandaa timu hii kwa wiki 4. Yaani sasa ndio ugumu ni kwamba tayari ligi inakwenda kuanza, kwa hiyo itabidi mwalimu afanye kazi kubwa.
Kwa hiyo wapewe muda gani?
Kuna wakati unakosa muda wa kutaka kile unachokihitaji isipokuwa unatumia ulicho nacho. Kwa hiyo ninachokiona wataendelea kuingia kwenye mchezo taratibu kwenye ligi ambapo watakuwa wanaenda na wapate wakati mzuri waanze kushinda. Ukianza kushinda ni rahisi kuendeleza mazuri kuliko ukianza kupoteza. Ukipoteza maana yake hautaangalia kwenda mbele, utaangalia unakosea wapi. Kwa hiyo utakuwa kwenye level ile ile. Kwa ninachokiona wanahitaji muda, at least wakipata muda mazoezi, wakapata mechi 5 mpaka 10, unaweza kuanza kuona picha ya msimu unaokuja itakuwaje. Lakini katika msimu huu watakuwa na changamoto kwa sababu timu haijaunga na wanaanza kwa mashindano.
Sawa, tumalizie kwenye hili kuhusiana na fainali. Azam na Young Africans wanakutana tena. Mara ya mwisho ilikuwa ni kimbembe kweli kweli kule Zanzibar kwenye CRDB Bank Federation Cup. Unaiona fainali ya namna gani? Na kuna siku chache tu kama kesho na kesho kutwa Jumapili wanakutana kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Unaizungumziaje?
Na nafikiri ni mechi nzuri kwa sababu Azam wanaingia wakiamini kwamba wana timu ya kubato na Simba na Yanga kutokana na maandalizi ambayo wameyafanya kwenye msimu mzima huu, kwenye maandalizi ya mwanzo wa msimu, lakini pia wana wachezaji ambao wana hizo levels za kuchezea Simba na Yanga, wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hawataingia kama second team na wataingia kwenda kucheza. Tofauti itakayoonekana ni kwenye mifumo na matumizi ya nafasi na hasa kwenye sehemu ya kiungo. Azam ukiangalia, nilikuwa naangalia jana, wana makosa mengi kwenye sehemu ya ulinzi, lakini wana safu nzuri ya ushambuliaji. Ukimwangalia Blanco, ukimwangalia Faisal, ukimwangalia Sidibe, nafikiri Sila ni Sila yule, Sila pale mbele, ni watu ambao wana uwezo mzuri. Bado jana waliingia kina Adamu Adamu, tuweza kuona waliingia kina Nado. Kwa hiyo wana wachezaji wazuri ambao wakipata maeneo wanaweza wakayatumia, lakini safu yao ya ulinzi bado inafanya makosa mengi ambayo unapokutana na timu kama Simba, Yanga ambazo zina watu ambao wanatumia nafasi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwenda kuiona mechi ambayo itakuwa ni open play, kwa sababu hakuna ambaye ataingia kwenda kumheshimu mwenzake, lakini mechi ambayo inaweza kwenda kutoa magoli mengi kutokana na makosa ambayo yanafanyika kwenye sehemu ya ulinzi, hasa kwenye safu ya ulinzi ya Azam.
Asilimia kubwa kuchukua ngao ya jamii kwa msimu
Na kosi bora, kwa hiyo obviously kama unatoa asilimia utampa asilimia 60 kwa 40.
huu. Yanga kwenda kuchukua.
Ndio kweli, tusemaje?
Hautakuwa mchezo mrahisi.
Sio mchezo mrahisi, lakini wana quality za kuweza kuamua. Yaani kikosi chao ukiangalia kina quality ambayo ili uweze kuwazuia lazima uwe una usahihi walau wa asilimia 90 wakati wote wa mchezo. Yaani usitoke kwenye mchezo kwa asilimia 90, yani uwe na concentration ya asilimia huo muda wa mchezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho Sio rahisi kuweza kutokea kwa sababu as much unavyokuwa unachoka maana yake lose concentration. Wana kikosi bora, lakini pia wana watu wengi ambao wanaweza kucheza katika pattern tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini kwamba kikosi chao kimejikita katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kuwafunga Yanga itokee, lakini sio kitu ambacho unaweza kukaa wakizungumza kwamba kinakwenda kutokea.
Wananchi wanatamani sana kumuona Chama akianza kwenye first 11 ya kikosi chao. Pengine unaiona hii kwa Chama kuanza labda kwenye mechi dhidi ya Azam akamweka Pacome nje.
Hata Pacome ya kuanza Yanga, sasa nakumbuka Yanga amekuja Pacome, ametoka Ivory Coast akiwa na maarufu mkubwa, alipokuja ulimchukua muda mpaka watu wakaanza kuhoji. Sasa unakumbuka ile mechi ya Yanga Day, baadaye akatumiki anaingia dakika 5. Kwa nini? Ili kuweza kuendana na matakwa ya mwalimu. Kwa hiyo hata Chama aina wachezaji wake, timu ambayo alikuwa anachezea kwa muda mrefu, mafanikio sio ambavyo Yanga wanacheza. Kwa hiyo lazima aanze kuingia taratibu kwenye kikosi. Kwa hiyo sio kitu ambacho unaweza ukaja chana hao watu kama kina Duke Abuya ambao maeneo yao kazi yao inakuwa ni kama tunasema ni kama ni majembe ambayo yanakuwa yanalima, lakini kwa nafasi ambazo inahitaji kutengeneza maki ndio eneo ambalo la mwisho, eneo la finishing ambalo linahitaji umakini na muunganiko wa hali ya juu, lazima itakuchukua muda. Kwa nafikiri ataingia taratibu katika mfumo wa mwalimu na baadaye kuweza kutumika. Ni miongoni mwa viungo bora washambuliaji ambao tumekuwa nao katika ligi ya Tanzania.
Unasema ameisha?
Haya ni maneno hata ambapo wakati alikuwa Simba, Yanga alikuwa anamuita mzee. Leo hii yuko Yanga, si wanamuita mzee. Ni ile kwamba bado nampenda, ameondoka inakuuma, utamsema. Tusema nataka wamsifie wakati ameondoka kwao. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwamba watu wa Simba na mashabiki wengine hawawezi kumsupport. Ni kama ambavyo Yanga hawezi kumsupport Faisal. Kwa nini Faisal kwa maisha? Bado kiungo bora, lakini ukiwa utakwambia hamna kitu. Kwa hiyo ni maneno ya kawaida, lakini ubora wake uko pale pale. Faisal ni yule yule, Chama ni yule yule.
Dominic, natamani uzungumze lolote la kumalizia, yani una kipi cha kuzungumza, lakini pia komiti nyingine, ratiba imetoka ya ligi, tumeona tarehe 16 inaenda kuanza. Unazungumzaje na hili?
Nafikiri kubwa tuweza kuona ratiba ni nzuri, ingawa bado sijaipitia kwa ukubwa wake. Nafikiri kubwa tu ni kuweza kumaintain kile ambacho wamekitengeneza kiweze kuwa vile vile ili kupunguza vile vipolo vile. Sababu kupanga ratiba ni kitu kimoja, lakini kuifuata ni jambo lingine. Kingine cha mwisho kwa mashabiki zangu na ambao wanafuatilia ni kwamba tuache mpira wa miemko. Soka ni mchezo wa wazi.
Nataka nisahau bwana ile jambo ambalo uliandika jana kwenye
Soka ni sayansi, ni mchezo wa wazi. Yaani hii sio kitu ambacho, sio mchezo ambao wa kufarijiana kama mziki mzuri au kama maigizo. Yaani sio kitu ambacho kinafarijika hivyo. Ni mchezo ambao anayejipanga kwa sababu mazuri atapata matokeo. Yale mambo ya zile dhana kwamba Simba na Yanga stabiliki sijui dabi na mwenye, sio kweli.
Dabi haina mwenyewe.
Hiyo ilikuwa zamani ambako watu hawakuwa serious. Sasa hizi watu wameingia matajiri, ameingia Mo, ameingia pale Ghalib, wamewekeza pesa, tunaweza kuona usajili umetoka kusajili Simba wametumia almost 7B, kile ambacho hakikuwepo. Yanga si bilioni 4 kwa mujibu wa taarifa ambazo tumepata ambazo sio rasmi. Maana yake watu wanawekeza. Kwa hiyo mwenye timu nzuri ataendelea kushinda. Kwa hiyo mambo ya kwamba sijui hamna, mimi naamini kwamba timu nzuri itashinda. Simba lazima wafanye haraka kurudi kwenye mstari. Wasiporudi watafungwa. Yaani mambo ya Simba na Yanga tena hakuna, watafungika tu kwa sababu Yanga saizi ni bora kuliko Simba. Ni kama ambavyo wao walikuwa bora katika misimu iliyopita, walichukua bingwa mara nne mfululizo, walikuwa bora.
Wakubali.
Ile wakubali Miquissone pale Chama kipindi kile kina Baleke sio ilikuwa Simba kwa kina Kahata, ilikuwa ni Simba yani.
Kubali sasa hivi
Yaani ukiingia wajipanga. Kwa hiyo ubora ndio unaokwenda kwa Mondale. Alichukua msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, akaingia robo finali mara nne mfululizo. Kwa nini? Alikuwa na kikosi bora. Sasa hizi kikosi chao kimeshuka ubora, Yanga wako juu. Kwa cha kufanya badala ya kuanza kupiga makelele, watengeze mazingira mazuri ya kutengeneza timu ili wafikie kwenye ubora. Ndio maana jana matokeo ya goli 1-0 wameondoka wana amani. Kwa nini? Zamani ilikuwa ikitoka kwa sababu, kwa nini?
sema performance ndio.
Zamani ilikuwa ni kelele zile. Yaani jana ingetoka 1-0 tungesikia fukuza kocha. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba wana timu ya kubatwa na nani? Na Yanga. Kwa nini tufungwe? Jana msikia anasema kwa nini kufungwa? Na msikia analalamika.
Sema wanatengeneza timu bado wachezaji wa
Elewa concern yangu. Jana ingekuwa ni miaka miwili nyuma, Simba kafungwa 1-0, pasinge kalika. Kwa nini? Sababu walikuwa wanaamini kwamba wana kikosi bora ambacho hakitakiwi kufungwa na nani? Yanga. Jana wamefungwa, wanafurahi. Kwa nini? Kwa sababu wanahisi wanaanza kufikia, yani Yanga ikifunga goli moja ni kama umeshinda. Sio, unanielewa sijui. Kwa hiyo waliingia wakijua kwamba kwa Yanga hii maana yake hapo utakula 4 utakula 5. Umefungwa moja, umewadhibiti, umetengeneza nafasi. Maana yake Yanga wana level washaiseti ambayo Simba hajafika. Ndio maana mashabiki wa Yanga hawajafurahi sana. Sababu waliingia wakiamini ngapi? 4 5 za kutokea. Simba wanaamini kwamba tutatengeneza timu. Kwa hiyo ni maana kwamba Yanga wana timu nzuri kuliko Simba. Simba atengeneze timu. Nakushukuru sana.
Nikushukuru.
Asante.
Simba